Bonjour, bonsoir kwa watu yote. Kwa watu wenye wanifamii naitwa Director NezBovick na kuko wengine banizoea kuwa nyuma kamera, lakini saizi na najiprésente mbele yenu kufatana na macommentaires zenye ziko na vitu yenye mna trend sana mu réseaux sociaux juu ya kujiita légendaire wa muziki ya Uvira. En fait, kenye kiko ni kusema ishi tulikuwa depuis zamani na génération za mbele, nilikuwa na génération zingine zilifikia zile za katikati pale 2010 mpaka 2020 nilikuwa mpaka saizi tupo. Juste kitu kinaweza nikaambia ndugu yetu Jua Flex. Jua Flex, muziki ya zamani kulikuwa wasanii bengi mais badogo ndo walikuwa banajielewa, badogo ndo walikuwa naingia mu studio. Haiko sa vile leo. Leo kila msanii ashakuwa na ile opportunité ya kuingia mu studio na unarekodi. Kui chanzo ya mimi kufanya hii video ni kusema aje pale kwenye alienda sema Aliasi ye kati ya ye na Aliasi nani mwana anastahili kupewa bulégendaire. En fait, sio question tu ya bulégendaire kwanza, ni question ya kusema mtu mwenye ashakafanya vya mingi, mwashakafanya vya mingi mu Uvira, Alias na Jua Flex. Alias ni ingine namba. Selon mie Alias ni ingine namba. Alias alifanya vikubwa zaidi. Attention, rapper afanye vile venye ashafanya mu ba R&B, tena iko ba R&B badogo. En fait, Jua Flex, ujue kitu kimoa kwenye muliachiaka Alias alikamataga ile kurudumu na akaifanya vizuri zaidi. Na akaifanya vizuri zaidi. Na kitu kingine kinaweza nikasema ni kitu gani? Kwa hivi vyote viko napitikana, vyote viko nasema, inabidi kukue msaada wako na mchango wako kusanaa nyumbani. Kuko bapetits benye biko Uvira abana mamoyens ya kuingia même mu studio, abana biko na maaudio, bengine abana mamoyens ya kufanya mavideo, pourquoi pas usiwasaidie? Kukuwa légendaire haiko tu kusema ti ulifanya ulikuwa wa zamani ndo unakuwa légendaire, no, haiko hivyo. Saidia watu wengine, ile msaada yote ça fait partie mu mabien zenye unafaa watu wakasema, ah, fulani alifanyaka hivi, ashasaidia huyu, ashasaidia huyu. Kuko bapetits biko na maipi, pako biko na mamiziki za bien, ukizisikia unasema ndio, ndio muziki iko, saidia, saidia. Na mi nakumbuka ilikuwa kama 2022 avant mariage yako, tulikuwa naongea sana na ukaniambia kitu kimoja hivi, bapetits ya Uvira banafanya bien sana. Banafanya bien kwa wasanii wenye uligusia yako, ukasema Gave anafanya mzuri sana, ukasema Ashile anafanya mzuri sana, mais muvyote vyoko nasema au bapongezi tena. Mais wakati tuko naongea DM ukasema bana bali wanafanya mzuri, niko naona nyota yao ya kesho. Pour le moment uko naonyesha tu que depuis utokee hakuna vyenye biko nafanya. En fait, ku kivyangu mie saidia bapetits, saidia bapetits muma video uliweza sema nani za mbele na champagne, usemaka keo weye uko na lare nini zile lare. Sasa saidia bapetits, bapetits banateseka. Na kingine kitu kenye kiko ni aye, donc we mu industry yote kuanzia époque yako mpaka sai hakuna artiste mosho onesha que u artiste iko nafanya vya mzuri, uswate ashakafanya vya mzuri, japokuwa kuko manimero ile wakati yenu kulikuwa ba Mr Fano, mais uko nasema Mr Fano anakujua, bien sûr kia anakujua, mais ile wakati Mr Fano alikuwa charge. Na kitu kia mimi naweza nikamwambia watu wengine labda wakuku wake ile wakati muziki haikukuwa na poa sana sa vile danse, kulikuwa ba danseurs wenyewe walikuwaka kabisa ndo wa star tulikuwa nategemea Uvira, palikuwa ba Kadadu. Kadadu ilikuwa ni numéro ingine kabisa, ilikuwa star na nusu mu Uvira. Na ile wakati muziki ya kuimba haikukuwa na impact sana sa vile muziki ya kucheza.
Donc kucheza ndio ilikuwa na impact ya kabambi. Ukienda hata mu concert, donc bakuimba ndio balikuwa napatia kafasi, wanasema baanze juu bachangamshe public, kisha ndo bakucheza sasa, banakuya bakucheza, banakuya, banacheza, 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 ndo show. Yani bakucheza bakikia, ndo show inaanza sasa, ndo show inaanza changamuka. Bale bakuimba ilikuwa ni ile ni passe temps. Shi wote tulikuwa naenda mu show, ilikuwa ni nani, ni kwenda angalia madanse za wakadadu na wengine ya magroupe ma JS, ma HS, ma IGKD, malemeke, ma FU. Donc za mingi magroupe ndio ilikuwa sana. Na hapo kwa nasema tio Gava aliruka kibambazi akaenda mwangalia ni hatari. Gava aliishi Murai. Unasikia shiba jene tuliishi Murai, tulikuwa toka mutubu tubu ilikuwa na milango mbili, sio kisa unaexplique. Mlango mmoja ilikuwa huku ngambo ya yulu ya iko tea kwa Bobo Smola. Na nyingine mlango ilikuwa ngambo ya chini muaksio kusaidia. Juste shie wote wa kutokea huku chini Murai. Hatukuwa na muda tena kuzunguruka kule. Tulikuwa napitia tu mule muaksio, tunaingia na tunaparticipe tu mule mna muaksio, mlikuwa mlango unaingia mtubush na tunaparticipe tu mu concert tu sans problème. Na kule kulikuwa mtu wa kulipisha huku chini na kulipisha huku yulu. Mais ile kukuwa na ponda kila artiste unamponda unamponda, bagansolizo balifaa vya bien. Balifaa vya bien movie, vya bien sana na unavijua, pourquoi pas usivasifie tant que bangali hai. John tu mwendelee na sifia bashatoka o John be bashatuacha plutôt o John PI o nini ba EBK, kuko wengine bangali hai fo mnabapatia maua yabo. Be balifaa vya mzuri mnabapatia maua yabo. Bafanu balifaa vya bien. Mimi nilikuwa fan wa Mr Fan na nilimwambiaka, nikamwambia je suis fan. Kweli aseme zamani sana. Yes, ni mtu mwenye alikuwa na convaincre na alikuwa na ama na kijiji na alikuwa na staff ya bien. Bien sûr grand frère ulifanya vya bien, na kama ungali utafanya vya bien, okay. Courage na karibu sana, tereko wazi ni wewe tu sasa wa kujiamulia. Mais kivyangu kimi nasinziria mie, saidia ba petit, saidia ba petit, ba petit biko vya wanafanya vya mzuri tena vya bien. Basaidie ndo tuone ile uwepo wako, ile ulegende yenye, ile ulegende yenye uko nalia, saidia ba petit na upongeze wenye nao biko nafaa mzuri. Usikuwe tu sio kumtandao unaponda na afu DM unaambia watu ule kiane kupoa. Ba artiste wengine mbona muko kimya? Basha balambisha malari. Mnabakia kimya. Si mseme au ndo mnalinda brand au ndo mnafaa budage. Museme vitu vyenye viko hivi, viko hivi, viko hivi, viko hivi. Mnaviongeaka. En fait ndo hii. Courage Aliasi kuvenye uliongea na kuhusu vile venye Aliasi alisema, ndeza malizia kusema nini? Joa Flex bo sina précision kama ni étranger. Parce que mkubwa wake ya Joa Flex mi alikuwa bosi wangu. Ndo alikuwa gérant wetu kuvila lake à l'époque. Alikuwa bosi wetu na ile wakati c'est difficile sana ukonfie mtu mjengo wa vile mtu mgeni. Grand Eli. Alikuwa grand wa bien na alikuwa ananipenda sana juu ya nini? Ewa we petit yangu kabisa, pili yake ya Joa Flex, petit yangu kabisa vya hivyo. Akapenda sana na tuliishi naye bien. Tuliishi naye bien kabisa kukuwa hata problème yoyote. Okay, merci sana na washukuru kwa wote wenye wanipatia muda ya kunisikiliza. Ndio hivyo. Big up sana Legend Joa Flex. Big up alias Mwana Mboka, alias ni namba ingine ndugu yangu. Ukifanya nani ukubwa pale ndio uko mkubwa ulitangulia na ukafanya mzuri, me alias alifanya vitu vya kabambi sana mutere na nje ya tere. Ndio hivyo, merci. Bye.